Tumekutana tena ni Jumatano nyingine kabisa kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors, Agama Boy Esco Donald.
Yeah, nashukuru sana ndugu yangu kunitaja kwa mbwembwe. Na hii ni wiki ya Pasaka.
That's right.
Sijajua sikukuu inakwenda kulia wapi, kijijini kwenu au hapa mjini?
Kijijini kwetu ni hapa hapa. Sasa sijajua.
Ulipotoka kwenu kijijini na kuja hapa.
Ndo hapa nilipotoka sasa mzee.
Yaani kwa maana gani sasa?
Sawa, basi tufanye story ndefu hiyo fupi au sio?
Ya uzia.
Mimi nitakuwa Dar es Salaam Pasaka hii and of course naweza kusema nitailia Pasaka hii hapa Dar es Salaam au sio?
Okay. Safi. Basi mimi nitakuwa hapa hapa, sitakwenda Tanga.
Wewe ni Tanga? Haina noma.
Yeah. Tuwakaribishe katika show mpya kabisa ya IG, ni siku nyingine tena, na kikubwa ni kubaki na sisi tu. Na leo pia tuko na story ya moto kwa ajili yako wewe mdau wetu, na utaenjoy kubaki na sisi
That's right. Before tuende kuangalia ni story gani tunayo leo, na kabla vile vile hatujawapa shout out wale wadau wakubwa wa IG Live, acha tumkumbuke RK Watchworks kwa kutusambazia saa hizi za Mini Focus. Unafahamu hizi ni saa ambazo tumekuwa siku zote tukizungumza hapa kwenye IG Live kwamba ni saa ambazo zina ubora, na mbali na ubora tunasema bei yake vile vile inaendana na kile ambacho tunakizungumza.
kabisa. Yaani gharama na ubora ni sawa.
That's right. So make sure unaipata saa yako hii ya Mini Focus uweze kuweka katika mkono wako, kwa sababu inakufanya uonekane smart ama nadhifu kwa lugha nyingine naweza kusema. Na hii ni kwako wewe dada, kaka, jomba, kwa mtu wa ofisini ama mtu aina yoyote ile, kuna saa kwa ajili yako ambayo ni maalum kabisa. Na hata ukienda sehemu yoyote ukionyesha umevaa saa, of course uta feel proud kwa sababu watu wataona umevaa kitu ambacho kina thamani na kitu original ambacho sio fake.
Anavyosema saa hizi yani gharama yake na ubora ni sawa, anamaanisha kweli kweli, na hii iko hivyo kwa sababu ukinunua saa hii unapewa garantia mwaka mzima. Yaani mwaka mzima wanakupa, lakini pia mikanda yake ni ya asili, yani ngozi yake ni ya asili, kama ni hizo material kama ya silver hayachuji ovyo ovyo, lakini pia hazipitishi maji, wanasema ni waterproof.
That's right. Very true.
Yani unatumia hii saa ukijiamini umevaa saa. Huyu jamaa kuna siku alikwenda TCRA pale, alipofika getini mlinzi baada ya kumuona akashtuka, akamuuliza, alikupa hasira?
Yeah. Ilikuwa noma sana hiyo by the way. Yeah. No. Alichonifanya ni kweli alinitia hasira kwa sababu alivyoniuliza kwamba umevaa hiyo saa umetoa wapi, nikamwambia Mini Focus, umeona. Akasema ya kweli inaendana. Alikuwa yuko shocked kuiona hivi vile, alikuwa surprised.
Okay.
Umeona kuiona vitu saa nimevaa kali na nini na vitu vingine kama hivyo. So ikanipa mi vibe ama mizuka ya mimi kwenda kumtafuta RK niongeze saa zingine. So point ya msingi ni kumcheck RK Watchworks kupitia Instagram yake, pale kuna details zote za jinsi gani basi unaweza kuipata saa hii kwa gharama ya shilingi 100,000.
Ukaongeza nyingine, afu ukabaki nazo nyingine ukaonga.
Maneno yako hayo. Let's get back to the business. Let's go tuangalie shout out kwanza.
Okay. Okay, mimi bwana siku zote bwana napenda sana wadau wetu. Yaani najisikia furaha ninapowaona kina mtu kama Kali Nyoni ameachia maoni yake hapa. Naheshimu sana uwepo wake, naheshimu sana uwepo wa Mariam Musa, Tarin Kesi, naheshimu sana uwepo wa Anifa John, naheshimu sana uwepo wa Mohamed Idi, Elias Lazaro, Kulusumu, Mariam Emu, Metrini Bilonji, Salma Hoffman, Saumu Athumani, Fatma Wani moja moja, kuna huyu anaitwa Iradukunda Mike, umeona Mary Jose na wengine wengi ambao kiukweli mimi ninapowaona wakiwa katika show yetu kila siku nasikia raha, lakini pia na enjoy kuona support yao kubwa.
Yeah. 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 That's right. So big shout out kwa nyinyi ambao mnaifuatilia IG Live, na point ya msingi ni kuendelea sasa hivi kuifuatilia show hii. Make sure unaacha comment yako na like yako hapo kwa sababu utatajwa hapa kwenye IG Live ukifanya hivyo.
Yeah.
Lakini umemsahau bibi ya mkubwa, ni mmoja ya fan wakubwa sana kutoka Kenya nafikiria. Utatuambia unatoka nchi gani bibi ya mkubwa?
Hivi yule ambaye hapendi kofia zako mjamzito anaitwa nani?
I don't know man. Alafu tumemzungumza tena kwenye IG ijao.
Sawa jina lake.
Nafikiri tutakumbuka, atatuambia mwenyewe next time. So guys, turudi kwenye story ya leo ambayo tunao leo.
Okay.
Tuna story kutoka kwa Alikiba ama familia ya Rockstar.
Rockstar.
Unafahamu wameachia wimbo tarehe 16, wimbo ambao of course ni wimbo mkali sana.
Yeah.
Ameni surprise kuanzia Alikiba, Ommy Dimpoz mpaka Cheed ambaye ni msanii kutoka Kings Music.
Kapiga chorus pale. Yeah.
Wametusurprise sana kwa sababu ni wimbo ambao pengine hawakutease before, hatukujua kwamba utatoka, na umekuja ni wimbo ambao ni mkali sana.
Umekuwa ghafla sana na nimependa kuona mzee ile combination mule ndani.
Yeah.
Umeona Kiba, Ommy na Cheed.
Noma. Cheed.
Mara nyingi akiimba Alikiba na Ommy Dimpoz, yani inakuwa ni ngoma kali sana. Kama unakumbuka nyuma, Kajiandae, Nainai, ngoma zote ambazo yupo Kiba, yupo Dimpoz, lazima inakuwa ngoma kali. Sasa hivi umeongeza kachumbari, Cheed pale ndani.
Very true. Safi. Sasa tulichokifanya tumeenda kuangalia kwanza reactions za mashabiki huko IG, kwa sababu unafahamu nyimbo waga zinaanza kuwika huko kabla ya kuja YouTube.
Kama kawaida. Yeah.
Lakini wao walichokifanya waliachia kwanza YouTube ndio kaenda kuposti Instagram. Sasa tumepitia reaction ya mashabiki, wameupokeaje wimbo huu? Umeona? Of course watu wameupokea kwa njia kubwa ama njia nzuri, kwa sababu ukiangalia kuna positive comments kama zote yani.
Kabisa. Yeah, kabisa. Yeah.
Na nilikuwa napita kwenye page ya Alikiba dakika 24 baada ya kupost kile kipande cha video, Tayari alikuwa ashafikisha comments 1600 ndani ya dakika 24.
Yeah. Hatari. Hiyo hatari sana.
So unaweza kuona jinsi gani pengine mashabiki zake walikuwa wamemiss na walikuwa wanasubiria kuona anaachia kazi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, ni kweli unavyosema kwamba mashabiki walikuwa wamemiss Alikiba kuachia ngoma. Hiyo ni kawaida, kila siku wanakuwa wanalilia kuona Kiba ameachia ngoma mpya.
Yeah.
Lakini tunaizungumza kwa sababu unajua Instagram ni kama mji sasa hivi. Maisha yanaendelea huko unajua.
Very true.
So baada ya ngoma hii kuachiwa kumeendelea vitu vingi sana kuzungumzwa, wengine wakisupport kama hivyo.
That's right.
Ngoma ni kali, lakini pia kuna wengine ambao wakiwa wanapiga mishale kuiponda, japokuwa sioni sababu ya msingi sana, umeona? Ya kuiponda.
Yeah, lakini point ya msingi sisi tutaangalia vitu ambavyo positive vimezungumza kuhusiana na wimbo huu ambao unaitwa Rockstar, wimbo ambao ni Alikiba, Ommy Dimpoz na Cheed wameshirikiana kwa pamoja, kwa hakuna mmiliki.
Yeah. Yes.
Ni wimbo wa familia ya Rockstar ambapo umewakutanisha watu wote watatu, Cheed, Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz.
Yeah, ni kweli.
Nimependa kuona Cheed kaweza kushirikishwa na wakongwe hawa ama giant kama Alikiba na Ommy Dimpoz, na ametenda haki kwa sababu ukimsikiliza Cheed pale alichokifanya, anaimba na watu ambao wenye uzoefu wa muda mrefu kwenye game.
Yeah. Yeah.
Yeye ana muda mrefu sana. So nimependa kitu ambacho amekifanya, na big shout out tena kwa Rockstar kwa kufanya combination hii ama collab hii imekuwa ni kali sana.
Yeah, ni kweli. Okay.
Sasa tutazame kwanza maoni ya watu ambao walipita kwenye baadhi ya page ambazo zilikuwa zimepost video hii. Kwa mfano page ya Alikiba na page ya Ommy Dimpoz.
Yeah. Mimi nilitembea tembea mjini Insta, umeona, nilitembea tembea nikaona baadhi ya maoni.
Yeah.
Huyu hapa anaitwa Kizingiti, Kizingiti TZ.
Yeah.
Kizingiti TZ. Unafahamu maana Kizingiti?
I don't know, man. Anasemaje?
Anasema kwamba hii kitu inaitwa Lamba Lolo.
Lamba lolo.
Yeah, akapita nayo kwamba hii ngoma inaitwa Lamba Lolo. Lakini pia huyu anasema anaitwa Enesia, umeona, underscore Nesia.
Yeah.
Anasema hali ya hewa ishachafuka. Umeona, au ni mashabiki ambao wamefurahia na hii ngoma. Huyu anasema, huyu anasema hii zawadi ya Pasaka sasa. Umeona, kwa hiyo ngoma ya hii ya Rockstar anasema ni zawadi ya Pasaka.
Yeah.
Unafahamu hii ni wiki ya Pasaka. So mashabiki wanafurahi kuona Kiba kuachia ngoma kipindi hichi ni zawadi ya Pasaka.
Yeah.
Ya, lakini kuna mmoja kidogo amenifurahisha, umeona? Yeye anaitwa Baby Lati.
Yeah.
Yeye anasema basi kuna genge la wahuni watatoa wimbo leo leo na wao.
Okay.
Sijajua kama ameweka kina nani.
Sawa.
Yeah.
Achana na hiyo, lakini tukumbuke kwamba Esco Ali ametoa wimbo kipindi ambacho ni birthday ya mke wake.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So pengine hii ni zawadi ambayo pengine ameitoa kwa ajili ya mke wake vile vile. Unaweza kaona mke wake anasherehekea siku ya birthday yake, Ali naye anakuja kuachia wimbo na kina Ommy Dimpoz pamoja na Cheed. So ni kitu poa fulani hivi na kitu ambacho kina make sense.
Yeah.
Lakini nimekutana na baadhi ya comments ambazo of course ni positive sana, na comments nyingi, 99% ya comments ni positive.
Yeah, kabisa.
Huyu anasema baba Keani umeua sana eh? Jisalimishe kituo chochote cha polisi kilicho karibu yako. Umeona, kutokana na mauaji.
Ajipeleke mwenyewe polisi.
Yeah. Huyu anasema Kiba Kibawise, aisee Arifu umetisha, hii nyimbo unaweza weka kituoni afande wakawa wanaruka, we huku unauza bangi. Bangi hairuhusiwi jamani, it's illegal.
Kwamba ngoma inapigwa mafani anaruka afu Kiba anauza.
Yeah. No, yani unaweza kawa kituoni maafande wana wewe una raia like, unajua afande kazi yao ni kutuliza wahalifu, kuzuia wahalifu na nini.
Yeah.
Sasa pengine wahalifu wanaweza kuwa wanafanya mambo yao, maafande wamedatishwa na wimbo, wamesahau kazi zao kwa maana yake.
Okay. Yeah.
Yeah. Kuna huyu mwingine anasema bro, wanisikitisha kinoma kwa sababu huaga unachelewa sana kushare nyimbo zako kwenye IG yako. Unaona sasa huyu mpaka Mkude Simba amekuwa mtu wa kwanza kushare video yako.
Yeah.
Sasa huyu analalamika kwa sababu Alikiba alichelewa kuwajulisha pengine mashabiki kwenye page yake.
Okay. Yeah, yeah.
Yeah. Huyu mwingine anasema hii Kiba ni fire, hatari, tunaenda kuzima ngoma hovyo hovyo zote mtaani.
Yeah.
So hizo ni baadhi ya comments za mashabiki. Una nyingine labda unataka kupita nayo haraka?
Labda utuongezee kidogo.
Sawa, anasema hii ngoma kuda dadadeki linaongeza hadi nguvu za kiume. Noma kweli. Huyu anaitwa Bolizozo Comedian.
Kombe inaongeza nguvu za kiume.
Haya, huyu mwingine anasema aminia ye baba. Haya, huyu mwingine anasema hatari sana hii ngoma ni balaa, hasa Cheed kaua kwa kweli. And of course big shout out kwa Cheed tena kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kukaa na wale wakongwe wawili ama wazoefu ambao wako muda mrefu kwenye game, sio kitu kidogo, na ukafanya kitu ambacho kina make sense, au sio?
Yeah.
Huyu anaitwa the underscore realest underscore Makay anasema huu wimbo nimeuplay mbele ya paka wangu nao ukageuka chui.
Eh? Yaani paka amekuwa juu baada ya kusikia ngoma ya Rockstar.
Baada ya kusikia Rockstar.
Yeye mbona konki sana sasa.
Noma sana. Anasema mzee, mimi leo hata nikifungiwa sitoumia. Anasema sitoumia.
Hii ngoma imenisahaulisha na nikishinda ano, anasema mzee, mimi hata leo nikifungwa sitoumia. Hii ngoma imenisahaulisha na nikishinda ndio kabisa silali. Huyo ni shabiki timu ambazo zinacheza wiki hii michuano ya UEFA nadhani anazungumzia.
Huyu utakuwa kuhusu shabiki wa timu fulani labda. Yeah, okay.
Haya, huyu anasema mimi nahisi hali ya hewa imekaa sawa. Acha tusikilize mziki mtamu wenye chuki zao, wabaki na fitna zao, tuachane nao, wapambane na hali zao. Sasa huyu amejaribu kurudia mashairi ya Alikiba na Esco. Nitakwambia kuna kitu ambacho kama umekinotice leo kwenye wimbo huu Alikiba amebadilika.
Yeah.
Kuna ukisikiliza vizuri verse ya Ali, Ali ameleta ameweka Uswahili fulani hivi, unaelewa eh?
Yeah, kwamba wenye chuki zao wabaki na fitina zao.
Maneno fulani ambayo tushazoea, vijembe fulani, unaelewa?
Yeah. Yeah, na hiyo ni nzuri.
Yeah.
Yeah, ni nzuri kabisa, ambayo kwa muda mrefu pengine hatukuisikia.
That's right.
Hicho kitu mara nyingi unajua ukigusa Uswahili, ukigusa mtaa fulani, mashairi fulani hivi, ni easy kuimbika kwa kila mtu. Ni rahisi pia nyimbo kutembea mtaani kwa ukubwa sana.
Yeah. Sasa nitasoma labda kidogo mistari ambayo ipo kwenye verse ya Alikiba.
Okay.
Kuna mstari unasema leo nataka niwajuze wenye viji maneno wapunguze, wenye chuki hao wabaki na fitna zao, tuachane nao wapambane na hali zao.
Viji maneno maneno.
So hiyo ni mstari ambao upo kwenye hiyo verse ya Alikiba, na nilizungumza kwamba ni kama uswahili fulani kauleta.
Okay. Yeah, okay. Yeah, ni kweli.
Unafahamu wasanii of course wamekuwa wakipigwa majungu, wanazungumza vibaya. So Ali pengine amejaribu kuwatupia dongo haters wake na vitu vingine kama hivyo, right?
Kwamba wenye chuki wabaki na watulie.
Wabaki nazo. Yeah.
Of course ni kitu kizuri.
Umeonaje video kwanza?
Kwa kweli huyo anaitwa Kevin Bosco.
Yeah.
Umeona Kevin Bosco kuanzia ngoma ya ile ya Toto, umeona Mwambie Sina, ngoma ya Ommy Dimpoz Baba, Yeah.
Yeah.
Yaani hizi ngoma zote ambazo kafanya, na sasa hivi kila ngoma ambayo anafanya naona jamaa anaendelea, anazidi kukua. Yaani video ambayo ameifanya sasa hivi ya Rockstar ni video kali sana. Nimependa mazingira kwanza jangwa pale. Umeona mazingira ya jangwa lile, ile magari, wale wadada mule ndani, kila kitu kipo sawa yani.
Yeah. Yeah. Na wamefanyia Oman ile kipindi kile wameenda Oman, nadhani ndo location walienda kule kwa ajili ya kushoot hiyo video, kwa sababu asilimia kubwa ya locations zilizotumika kwenye video hii ni za Oman.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nimeona maeneo ya jangwani jangwani na vitu kama hivyo. So of course ni video ambayo ina make sense na ni video ambayo unaweza kukaa nyumbani ukaitazama ukaenjoy muziki mzuri kutoka kwa Rockstar, ikiwa ni Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Cheed.
Mimi niseme bwana, kiukweli nilikuwa natembea tembea mjini Insta, kiukweli kila kona nikipita yani nakutana na Rockstar kila kona yani kiukweli bwana, hii ngoma yani kila mtaa huko mjini yani imeenea, ndio maana leo tunaizungumza hapa.
Yeah.
Yani kila sehemu, kila page, umeona watu wanaonyesha jinsi gani ngoma imewagusa na wana appreciate kwa kazi nzuri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So big shout out once again kwa Alikiba na Ommy Dimpoz pamoja na Cheed kwa kuleta ngoma hii ya Rockstar. Ni ngoma kali na make sense, video kali, audio kali, so kila kitu kiko on point.
Nilikuwa naangalia ile video najihisi natamani na mimi niwepo yani kwenye kile kichupa kile.
Uonekana kwenye video. Da, sasa wewe umefika mbali mzee.
Yani hiyo unajua inatokea sometime unakuta unaangalia bangoma, umeona? Unakuwa tu mawazo yanahama. Unajua kuangalia movie ukawa unatamani kuhama ile movie ya Captain.
Okay. Sijai mzee, labda wewe ndo ni experience hicho kitu kutoka kwako.
Yaani unatamani na wewe uwe ni miongoni kati ya wahusika mule ndani, character.
Ah, ulikuwa una wish ungekuwepo kwenye chupa.
Yani afu nitokee pale na mimi.
I say. Sasa nilikuwa nataka nipitie baadhi ya comments nyingine ambazo nimekutana nazo. Kwa mfano kuna huyu Kizingiti nilimsoma mwanzo, pengine alicomment comment nyingine akaja kuongeza comment ya pili.
Hiyo tupe. Yeah. Okay.
Huyu kasema, nyie watu wa dawa za kurefusha uume, mtuache kidogo kwa sasa. Tupeni dawa za kurefusha bando. Kwa maana kwamba watu wanataka wakaview nyimbo YouTube mpaka wachoke huko.
Bando liwe refu zaidi yani, au sio?
Yeah. Yeah, kuna huyu anaitwa Jose Michael JR anasema nilikuwa hospital kucheki malaria. Daktari akaniambia ninazo mbili. Akarudia tena kunipima akasema sina. Nikamuuliza shida nini, akanisikilizisha hii nyimbo.
Kwa hiyo imekuwa ni dawa sasa kwa wagonjwa wa malaria.
Na daktari aliona mawenge baada ya kuona
Yaani kabla ya ngoma alimuona na wadudu hawa.
wawili
Baada ya hapo
hamna, baada ya kusikiliza ngoma.
ngoma, I say imekuwa dawa.
Yeah. Sawa. Huyu mwingine anaitwa Dr. underscore Toyota anasema ngoma kali unaweza weka Central afande wana enjoy huku na hiyo wanauza bangi kisirisiri nishatembea nayo.
Yeah, shaisoma.
So unaweza kaona ni reaction kubwa sana ambayo imeonekana katika wimbo huu. Kwa mfano huyu anaitwa Mohamed Jimia anasema wa Oman tuna comment wapi? Kumbe walikaa muda mrefu Oman Faida, wabongo sio watu wa mchezo mchezo.
Yeah, kweli.
Si tukajua wanakula bata, kumbe walikaa kwa faida zao. Anamaanisha kwamba video imeshutwa Oman, so unafahamu walikaa muda mrefu sana Oman kipindi kile wameenda.
Yeah. Watakuwa na diss pengine labda wanakula bata vitu kama hivyo.
Yeah. Na huyu anaitwa Sweet Soul Love kutokea South Africa anasema from Johannesburg, I'm not regret to be your fan brother. That's why we call you music official Alikiba.
Okay, safi sana.
Yeah. So unaweza kuona ni watu wengi sana wameweza kuweka comment positive kwenye wimbo huu, and of course ni wimbo mkali, wimbo mzuri. Ali amebadilika humo ndani, sio Alikiba yule pengine ambaye tulimzoea. Na angalia hata uimbaji wake, umeona kuna vionjo fulani vimeongezeka ongezeka.
Ongezeka.
So unaweza kuona ni talent ambayo inazidi kuonekana kutoka kwa Ali. Of course hatuwezi kusema tunataka approve, ila sasa hivi je, ana nini kipya?
Yeah.
Ndio hivi ambavyo anatuonesha sasa hivi.
Na mimi napenda watu wa IG, watu ambao si wanafiki.
Yeah.
Kama ngoma ikiwa mbovu mzee wanakupa ukweli, bwana mzee hapo umezingua.
That's right.
Sio wanafiki.
Very true.
Lakini pia kwa ngoma hii unaona 90% umeona ya mashabiki wamekubali, 90% ya wadau wa muziki wamekubali hii ngoma Rockstar ni ngoma kali, na hata sisi pia tunasema ni ngoma kali na tuwapongeze kwa ngoma kali.
Yeah. Yeah. Sawa. Big shout out kwa wote ambao wameshirikishwa katika hiyo kazi ama wameshirikiana kutengeneza hiyo kazi kutoka Rockstar, anamaanisha Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Cheed, lakini director wa video vile vile naye amefanya kazi kubwa, producer wa audio naye katisha sana.
Bosco.
So big shout out kwa ninyi wote kwa kutuletea mdundo huu mkali kabisa. Ukumbuke kwamba tuko sponsored na Mini Focus, saa ambazo zinasambazwa na RK Watch Works. So make sure unazipata saa hizi kwa gharama ya shilingi 100,000 tu. Point ya msingi ni kutembelea page ya RK Watch Works Instagram na utakutana na details zote ambazo kwa jinsi gani pengine unaweza ukazipata saa hizi kufikishiwa ama kuzifuata zilipo, au sio?
Yeah. Yeah. Ile ngoma vipi uliosema unataka utoe ngoma ile nyimbo yako ile ambayo utakonipa collab mimi nikufunike mule ndani?
Mbangu.
Imefikia wapi? Huyu jamaa alisema bwana ana mpango kuachia ngoma. Umeona? Oh, nataka niachie ngoma afu nikushirikishe.
Sasa wote tukiimba.
Verse ya pili nikae mimi.
Wote tukiimba. Listen, wote tukiimba, nani atakuwa shabiki na mchambuzi wa wimbo kama nyimbo kama hivi?
Uliniambia kwamba una mpango unafanya tu ile for fun yani ile.
Ile tutaimba afu tutamtumia Shemela Tanga.
Nani sasa Shemela Yube?
Shemeji yangu Tanga. Eva.
Iwe mimi simjui mbona huyo mzee?
Baby Sky mwenyewe anamjua president.
Mimi simjui. Wewe bwana sikiliza, achia ngoma.
Alafu tena nimekumbuka dada wa watu yule wa Kenya anasema shakata mpaka tiketi anakuja kukufuata.
Nani huyo? Nani huyo?
Nikamwambia kwamba ushachukuliwa.
Wewe ndio
Usipoteze, anaitwa Karen sijui, si ndio?
mimi nilishasemaga kwamba nilisema kwamba huyu jamaa amefuata nyayo za Ben Pol. Hawa ndio watu ambao wanamiliki wanawake kutoka Kenya. Huyu mkewe anaishi Kenya. Au nakataa.
Anyways guys, asante. Asante.
Hongera sana ndugu yangu.
Sawa, so make sure unafanya hivyo kwa check Mini Focus uone mambo yako yanakuwa fresh, au sio?
Kabisa kabisa.
Sasa Esco tarehe 15, I mean 16, si ndio? Unaweza ukaniambia ni kitu gani special unafahamu kimetokea ya mwezi huu?
Ya mwezi upi? Tarehe 16.
Yeah.
Ila ndugu yangu wewe. Hebu ninge tarehe kwanza mimi.
Kashaingia mkenge. Sasa ufahamu kama tarehe 16 wanashare birthdays watu hawa. Lulu mpenzi wa Majizo, Jaydan mtoto wa Rayvanny pamoja na Amina mtoto, I mean wife wa Alikiba.
Wa Alikiba.
Yeah.
Okay.
Wameweza kushare birthday zao, na maana walizaliwa tarehe 1. So ni watu ambao wanashare, ichukue hiyo kutoka hapa IG, pengine ulikuwa ufahamu ama ulikuwa unaifahamu basi ispera ukaielewa zaidi kutoka hapa IG Live, right?
Lakini pia na wale wanafamilia wa SNS ambao wao wamezaliwa tarehe 16 pia.
Yep.
Hongera zenu kubwa. Yeah.
Au kuna mtu ambaye anasherehekea birthday yake siku ya Jumamosi? Kama wewe ni mwana IG unasherehekea birthday yako siku ya Jumamosi, tunaomba leo utuambie hapa kwenye IG ambayo inapanda leo, I mean leo Jumatano, and then sisi Jumamosi tutakupa special shout out hapa hapa. Tunataka kushow love, au sio?
Kabisa. Yeah, kabisa kabisa.
Alright, so make sure unafanya hivyo ili tuendelee kuwa connected na nyie na mambo yaendelee kuwa fresh kabisa. Una chochote cha kumalizia mdogo wangu?
Mimi nafurahi tu kwamba ndugu yangu bado
Hata hutaki kutuma salamu Tanga.
upo na afya njema, japokuwa ndio hivyo familia inakuelemea nyumbani kule unamiliki watoto wale. Nafurahi kuona uko na afya njema ndugu yangu.
Alright guys, thank you so much kwa kuwa na sisi hapa SNS kupitia IG Live.
Inatia moyo.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donut, lakini big shout out kwa President Baby Sky behind the camera.
Yeah.
Tunajua kazi yako ni amazing hiyo, au sio?
Tunakubali sana.
So ukiona leo tumetisha, tumedamshi, tumefanya, tumeonekana clear hapa leo, kazi yote inafanywa na Baby Sky, president wa SNS.
Yeah.
So big shout out to you, au sio?
Yeah.
You are the best.
Umetisha sana Presida.
Yes.
Tunaheshimu uwepo wako.
Right, so see you guys next time. To check Instagram at Simulizi na Sauti, anatumia esco_donut.
Kwa herufi ndogo kabisa.
Mimi natumia crazy_favors. Ciao.